Fufuka.
Kabisa.
Tumepewa mamlaka ya mbinguni na duniani.
Yes.
Tutakalolizungumza hapa linaishi, leo linafanyika, leo linatenda.
Yes. Kabisa. Hakika. Yes.
Mungu anasema ya kwamba anawapenda watu wote.
Ndio. Wote.
Nakwambia hivi, Mungu anakupenda.
Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yesu alivyokufa pale msalabani, kipindi anakaribia kukata roho, pale ambapo amechoka sasa, anataka kukata roho sasa, akasema hivi, sasa imekwisha, yani imekwisha, yani imekwisha.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Imekwisha. Kabisa, kabisa.
Hakuna sheria ya kusema ya kwamba eti kwa sababu nimefanya dhambi sasa niende kwa mkuu wa dhehebu eti niseme niungame, nimefanya hivi na vile ili aniombee rehema.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sikiliza nikwambie, anayesamehe kabisa, naye anayesahau, naye anayeacha kabisa, alafu akakufanya upya ni Yesu peke yake, sio mwanadamu mwenzako, sio mwanadamu mwenzako.
Yes. Kabisa, kabisa. Ndio. Kabisa, kabisa. Yes. Ndio, Yesu. Kabisa, kabisa, kabisa.
Ngoja nikueleze, njia ya kwenda mbinguni sio ya mwanadamu, sio ya mtu, bali Yesu Kristo amesema ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Yes. Kabisa, kabisa. Ndio. Yes. Nazareth. Ndio. Ndio. Yes.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa mimi hapa.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Wacha nikwambie, hiyo dini yako haitakufikisha mbinguni, hiyo dini yako haitakufikisha kwenye hatima.
Ndio. Yes. Popote, popote, popote. Kabisa, kabisa.
Na mimi nilikuwa mwenye dini tena zaidi yako wewe.
Ndio. Yes.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, na Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawake pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na ule uzima wa milele.
Ndio. Yes. Ndio. Kabisa, kabisa. Yes. Yesu Kristo. Ndio. Hakika.
Kila mtu atakayemwamini, kila mtu atakayemkubali, kila mtu atakayekuwa tayari, yule atakayekuwa tayari, yule atakayemkubali, yule atakayemwamini, anasema ya kwamba kwa huo upendo wa Kristo ambaye aliacha enzi yake kule juu mbinguni, akakiacha kile kitu ambacho Mungu alimpa, akaishi na utukufu, akaacha ule utukufu, akaja ulimwenguni, akaangikwa msalabani, akaangikwa kwa aibu, tena akiwa uchi, naye akatemewa mate, naye akasema maneno mabaya, tena alidhalilishwa kwa ajili ya mtu mmoja ambaye jioni leo unasikia, ambaye jioni leo unaniona.
Ndio. Kabisa. Ndio. Kabisa. Yesu. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa. Ndio. Kabisa. Yes. Kabisa, kabisa. Yes. Ndio. Majini. Yes. Ndio. Yes. Kabisa, kabisa. Oh, ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu anakupenda.
Kabisa, kabisa.
Mungu alitupenda, na ndio maana baada ya kutupenda akamtoa Kristo.
Ndio. Ndio. Hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yuko pamoja nawe. Yesu akamjibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Haleluya.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa kwa akiwa mzee? Nikodemo akauliza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu akamjibu akisema, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hakika hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Jioni ya leo, ndugu yangu, mtu wa Mungu wa mzalendo, nimekuja mtumishi wa Mungu, tunaona habari hizi ya huyu mtu mkuu wa Mafarisayo alikiitwa Nikodemasi. Mtu huyu alikuwa mtu mwenye elimu kubwa ya Kifarisayo. Mtu huyu alikuwa tena ni mkuu wa Mafarisayo. Ukiangalia kwa nyakati zile, mtu akiitwa mkuu wa Mafarisayo ni mtu mwenye elimu kubwa ya Torati ya Musa. Basi tunaona huyu mtu aliposikia habari za huyu Yesu mwanaume, akisikia anaponya wagonjwa, akasikia viwete wanatembea, akasikia Lazaro kamfufua, akasikia vipofu wanaona, akasema hapana, mimi pamoja na elimu yangu ya Kifarisayo, pamoja na ujuzi wangu, hapana, mtu huyu sio wa kawaida. Akaadhimia moyoni mwake, ngoja niende kwa yeye nikamuulize, nikapate kujua wewe ni mtu wa namna gani.
Hallelujah. Napenda watu wote, masikini na tajiri, yeye ndiye aliyeumba.
Kabisa, kabisa. Yes. Kabisa.
Wewe karibu kwa Yesu, Yesu analipa na taji inarudi.
Ndio. Kabisa. Yes.
Hakuna kwa Yesu.
Hallelujah.
Hayupo hata hapa nilipo, wala si masikini, wala sijachanganyikiwa, bali naeleza ya kwamba Yesu aliyenisaidia hata niko hapa, ndiye huyo, hata atakusaidia.
Yes. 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 Ora pakatayado.
Sijachanganyikiwa, sijaliza akili, niko timamu, akili imetulia, usomi ninao na pesa zipo, ila ndiko nasema ya kwamba Yesu sio kila kitu, sio fedha, sio mali, bali nasema kwamba Yesu ndiyo kila kitu.
Ndio. Repekatoya. Kabisa, kabisa. Yes. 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 Ehe. Yes. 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 Woo.
Acha kuzubaa, wakati ni
Aha.
Ni wakati ni sasa.
Majira ni haya, nyakati ndio hizi.
Haya, haya. Ndio.
Unapochelewa ndivyo unavyoendelea kuteseka.
Usisubiri. Ndio. Chukua hatua kabisa ndugu yangu.